Haya, ikiwa manabii wamehitaji kutulizwa, mimi na wewe hatuhitaji kutulizwa? Sababu ni binadamu sisi. Kuogopa na kuhuzunika ni vitu vinakuja. Kwa hivyo imani ni kumweka mtu kwenye utulivu wa nafsi, asiogope wala asihuzunike, atulie sawa sawa. Na mapigo ya moyo kibiolojia mara nyingi yanakwenda kwa hofu na huzuni. Huzuni inayashusha mapigo ya moyo na hofu inapandisha mapigo ya moyo. Anayetawaliwa na hofu anakuwa na mapigo ya moyo makubwa na presha yake inapanda, na anayetawaliwa na huzuni anakuwa na mapigo ya moyo madogo na presha yake inashuka. Kibiolojia inasemwa hivyo. Na ndio maana mtu ambaye ana presha ya kupanda sana anakuwa na hofu kila wakati. Ukitaka kuchunguza hizi jamii za ndege, kwetu sisi kwa urahisi ni kuku. Kuku ana presha kubwa sana, na ukitaka kumjua hasa kuku wa kienyeji, uwe mkamate ghafla, alafu weka kidole kimoja tu kwenye sehemu ya moyo wake, utizame unavyodunda ule moyo kuliko ngoma. Na ndio maana kuku wengi wananyonyoka manyoya katika eneo la moyo, au manyoya yao yanakuwa kidogo kwenye lile eneo la moyo, kwa sababu pana joto jingi pale mpaka manyoya yananyonyoka. Anakuwa na hofu nyingi sana. Ndio mnyama mwenye hofu kuliko wote, anaongoza kuku au ndege. Wasiwasi alionao ndege au kuku, kama utapewa wewe, ni lazima upelekwe mental Milembe kwa bara kule au hapa Kidongo Chekundu, lazima. Kwa sababu kuku kila wakati kichwa chake ana wasiwasi, na yeye hamshindi ndege mmoja. Wenyeji wanamuita kijimbi msitu. Sio Usama, unamjua kijimbi msitu? Kichwa chake kinazunguka kabisa, pa, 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 pa. Ana wasiwasi kuliko ndege mwingine yote. Ana ming'aro kama jogoo jogoo hivi. Analo jina jingine, lakini ili moja ndio nilikumbuka mie, kijimbi. Mpaka waganga wanamtumia kwa mambo yao. Ndio ndege mwenye wasiwasi mwingi kuliko wote duniani. Na wanyama wenye pressure isokuwa tabu sana ni wale wakubwa wenye kujiamini, akiwemo tembo, ngamia. Ile ndio haina wasiwasi, haina mashaka yote, inajiamini. Kwa hiyo pressure yao kwa mujibu wa mwili wao si kubwa sana, ndogo. Kwa hivyo hofu ni pressure ya juu, huzuni ni pressure ya chini. Sasa inatakiwa uwe na pressure ya wastani, usiruhusu ikapanda wala usiruhusu ikashuka sana.